Polisi Tanzania wamewatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao waligoma kuondoka hivi leo katika viunga vya Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Mahakama hiyo inatarajiwa kutoa uamuzi wa pingamizi la usikilizaji wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Wanachama wa chama hicho cha Chadema waliojitokeza kufuatilia kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao waligoma kuondoka, hali iliyofanya vyombo vya dola kutumia nguvu kuwatawanya mahakamani hapo.
Mungu wangu, Mungu wangu. Tukamsaidie yule kaka.
Walijitokeza mahakamani kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo na kujua hatima ya mwenyekiti wao, wakati jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Ndunguru likitarajiwa kutoa uamuzi mdogo wa mapingamizi yaliyotolewa na mshtakiwa kuhusiana na kesi hiyo.
Na salamu kwa wananchi wote wa Tanzania wapenda maendeleo na wapenda mabadiliko, ya kwamba katika kusimamia hizi na kuzipigania hizi demokrasia na haki sio jambo jepesi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kawaida, lakini tunasema ni ya kawaida na mapambano yanaendelea, na ukweli ni kwamba ni lazima haki itamalaki, na hata hao waliojificha kwenye kivuli na kuyaratibu haya mambo, ipo siku wataaibika sana.
Ni kwa mahakama kusema hapana, mahakama haitaahirisha hili shauri tena, na kama hamwezi kuendelea mahakama inalifuta. And you have a choice. You have a choice ya kuni discharge au ya kuni acquit.
Wakati huo huo, mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi wanaimarisha kampeni za chama tawala cha CCM kutafuta ridhaa ya Watanzania kuliongoza taifa hilo kwa kipindi kingine cha miaka 5.
Mikono juu, bendera juu kwa mgombea wa
CCM oye! Wakati wa uteuzi, wakati wa mchakato wote wa kupata wagombea, makundi yalikuwa mengi sana, mivutano ilikuwa mingi sana. Kazi imemalizika, wagombea wamepatikana. Sifa ya Chama cha Mapinduzi ni kurudi kuvunja makundi na kuwa chama kimoja. Ni kuwa chama kimoja, twende kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu kubwa.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.